Asifiwe. Kama una furaha kuwa kwa nyumba ya Bwana, inua mkono, sema haleluya. I'm so happy also to be here this evening by the grace of God. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neema yake Bwana Yesu kutuwezesha kuwa hapa jioni ya leo, na najua ya kwamba Mungu atakubariki. Sema amina. Nataka jioni ya leo nishiriki nasi juu ya ujumbe ambao naita UNDEFILED WORSHIP, ama ibada isiyotiwa najisi. UNDEFILED worship. UNDEFILED worship. I want us to begin on Leviticus chapter number 10, ama kitabu cha Walawi sura ya 10. Leviticus chapter number 10. Leviticus chapter number 10 and verse number 1, the Bible says, "Then Nadab and Abihu, the son of Aaron, the sons of Aaron, each took a censer and put fire in it, put incense on it, and offered profane fire before the Lord, which he had not commanded them." Please know that very well. They offered a fire which God had not commanded. So fire went out from the Lord and devoured them, and they died before the Lord. And Moses said to Aaron, "This is what the Lord spoke, saying, by those who come near me," look at this, "by those who come near me, I must be regarded as holy. And before all the people, I must be glorified." And so Aaron held his peace. Praise the name of the living God. Mungu alikuwa ametoa wana wa Israeli Misri for one purpose. And he told Moses, and Moses said to Pharaoh, wachilia watu wa Mungu waende so that they can go and worship God. The purpose of God setting people free from Egypt was that they might go and worship him. Kwa sababu wakiwa katika nchi ya umateka hawakujua jinsi ya kuabudu Mungu kwa ukweli. And so he is taking them out of Egypt and through the wilderness so that they can go to the land of the Canaanites, the Hittites and Jebusites, ambao wamekuwa wakiabudu miungu ya sanamu. God wants these people to go there, waondoe madhabahu ya miungu ya Kanani, waondoe madhabahu ya miungu ya Wahiti, so that they can exalt the altar of God in that same land. Ilikuwa ni kusudi hili ya kwamba mtakapofika kwenye ile nchi, muondoe madhabahu ya sanamu, muondoe hizo dhabihu zao na muinue madhabahu ya kumwabudu Jehova wa kweli katika hiyo nchi. Praise the name of the living God. Wakaambiwa mtakapofika huko muondoe ibada zao, muinue ibada ya Jehova. Mungu akapeana maagizo ya jinsi ambavyo atakavyoabudiwa. And this is what I want us to speak about. That God is not to be worshipped anyhowly. Are hearing what I'm saying here today? Mungu sio wa kuabudiwa jinsi ambavyo tunavyofikiria. Kuinama mbele za Bwana na pengine kuinua mikono yetu na pengine kusema maneno machache, "God, I worship you." That is not enough. There is a system. There is a way that our God wants to be worshipped. Kumaanisha ya kwamba inawezekana tukaingia katika ibada kama hii, lakini bado hatujamwabudu Bwana. Is somebody hearing what I'm saying here today? Inawezekana tukaingia kwa ibada kama hii na tufanye yote tuliyoyafanya, lakini iwe ya kwamba ibada yetu haijakamilika mbele zake Jehova. Kuingia kanisani na kuimba nyimbo na kuruka kidogo na kucheza haijatosha kuwa ni ibada mbele zake Mungu. Praise the name of the living God. Mungu aliteua kabila za Walawi, na kutoka kwa kabila ya Walawi akachagua nyumba ya Aaron, ambayo ile familia ndiye ingelitoa makuhani, because the priests alone, ni makuhani peke yake walioruhusiwa kutoa dhabihu mbele zake Bwana. Is somebody with me tonight? Ibada haikuwa itolewe na kila mtu. Ibada ilikuwa itolewe na makuhani peke yake. Jamii ingine yote ya Walawi kazi yao ilikuwa kusaidia makuhani kwa vyombo za kutoa dhabihu. Amen. Lakini familia ya Aaron ndiyo ilikuwa peke yake imeteuliwa ili kwamba iweze kutoa dhabihu mbele zake Mungu. Familia ya Aaron haikuishi maisha ya kawaida. Makuhani hawakuishi maisha ya kawaida. Makuhani hawakukaa vile ambavyo walitaka kukaa. Ukisoma kitabu hiki cha Walawi utaona masharti magumu ambayo Walawi walipewa ya kuishi nayo ili kwamba wakakubalike kwenye madhabahu ya Jehova. Praise the name of the living God. Makuhani hawakula chochote walitaka kula. Makuhani hawakuenda kwa kila mazishi. Kuna mtu anasikia kile nasema hapa? Makuhani hawangegusa mwili wa mtu aliyekufa. Makuhani hawangeoa mtu yeyote. Walipewa masharti, mpaka wakapewa masharti ya jinsi ambavyo wataoa. Hata in case mke wa kuhani akufe, kuhani hakuruhusiwa kuoa mtu yeyote. Alipewa masharti. Praise the name of the living God. Kuhani alipewa masharti ya jinsi ambavyo atakavyovaa. Makuhani hawakujishonea nguo. Makuhani walishonewa nguo na Musa. There was nothing like my dress, my style kwa nyumba ya Aaron, kwa sababu ukiteuliwa kuwa kuhani, Musa ndiye alikuwa anashona nguo yako, anakuambia kuanzia leo hii ndio utakuwa unavaa. Kuna mtu anasikia kile anasema hapo siku ya leo? Maandiko inasema kitabu cha Petro ya kwamba sisi leo tumefanyika kuwa priesthood, sisi ni nyumba ya makuhani. Inashangaza ya kwamba tukilinganisha ukuhani wa leo na ukuhani wa siku za Musa, tunaona utofauti kubwa sana. Leo maandiko inasema waliookoka sisi ndio makuhani, lakini je, tunafuata masheria? Tunafuata maagizo ya kuishi kama kuhani? Haleluya, haleluya! Kuhani hakuishi maisha aliyotaka. Kuhani hakuenda kila mahali alitaka kwenda. Kuhani aliishi maisha tofauti na watu wengine. My question is, leo sisi walioamini wenye tunaitwa ndio makuhani, are we living the lifestyle of a priest? The Bible says we are a royal priesthood, a royal kingdom, a royal household of God. But what kind of life are we living? God is not just worshipped by singing songs. God is not just worshipped by lifting up of our hands. Listen to me. UNDEFILED worship, the acceptable worship to God is a lifestyle. Praise the name of the living God. Ibada ni maisha. If you shall be a worshiper of God, it is not about coming to church. It is about the kind of life that you live. Worship does not begin unapoingia ile mlango. Ibada haianzi ukiingia hapa. Ibada ilianza wakati uliamka.
Swali langu ni je, tangu ulipoamka mpaka saa hii, je, umekuwa ukimwabudu Mungu ama umetoka shughuli zako, umemuasi Mungu, umetusi Mungu, umedharau kila kitu, umeasi kila kitu, and then you come and say tumeambiwa turuke, hata mimi nimetoka kwa ibada. You are just doing some PE. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuja kanisani na tuchoke na tutoe jasho, but we are not worshiping God. Bwana Yesu asifiwe sana. Because worship does not begin by us coming to church. Worship is our lives. Tunaishi maisha aina gani? Paulo alisema namna gani? Whether we eat or drink, everything that we do, we must do it for the glory of God. Including vile tunavyokula. It should be a worship to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wameokoka, tunasema we are priests, lakini tuende mahali ambapo chakula iko, mahali watu wanabishania chakula, sisi ndio tunagonga watu kwa sababu ya chakula ya tumbo. Praise the name of the living God. Kama kuna mahali watu wanakosania ni jikoni. Worshippers of God are not mindful. The Bible says food is for the stomach and the stomach for food, but both of them will be destroyed on the last day. Yesu akasema ya kwamba fanyieni kazi chakula cha uzima wa milele, wala sio tu chakula cha tumbo. Worship is the life that we live every day. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaingia kwa ibada? Mara nyingine tunajaribu kupenya, tunasikia ya kwamba hakuna upenyo. Ni kwa sababu Mungu anaangalia ibada, anaona wakora, wazinzi, anaona nani, watu wote wamekusanyika hapa, ndio wameinua mikono, wanasema tunakuabudu Jehova. Mungu anasema hiyo sio yangu. Praise the name of the living God. Listen to me. Worship does not begin by you coming into the church. Worship is your lifestyle. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa unafika nyumbani unatukana kila mtu, halafu unaingia kanisani Sunday unasema hallelujah, tuinue mikono yetu tumwabudu Bwana. There is nothing. You are just wasting our time. Look at what God do. Bwana asifiwe sana. Nadab na Abihu ni watoto wa Aaron ambao wametiwa mafuta ya kuongoza ibada. These are the true sons of Aaron. But the Bible says they died, walikufa kwa sababu ya kutoa moto kwa madhabahu kwa jinsi ambavyo Mungu hakuamuru. Sons of a priest. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakaenda kutoa dhabihu ambayo Mungu hakuwa ameagiza itolewe, na Mungu akawaua. God, how do you kill sons of a priest? Because I am God. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hawa ni watoto wa kuhani. You know, we would never think that God can do nothing with the sons of priests. Si hawa ni watoto wa makuhani. God is not a respecter of persons. Praise the name of the living God. Mara nyingine tunaokoka sana, tunasahau ya kwamba wokovu wetu bila utakaso, bila kuoshwa na damu, it doesn't matter how much we say we are born again, God is not a respecter of persons. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes tunaokoka sana mpaka tunasahau ya kwamba tunaweza kutenda dhambi. Until you find people ambao wanasema wameokoka, lakini ile mambo wanaongea, ile mambo wanafanya, ile mambo utasikia, unachanganyikiwa kama hawa ni wale waliookoka ama ni watu ambao hawajaokoka. Maana kuna watu ambao tukishafika na kujua tu kusema Bwana asifiwe, Bas, we forget about everything else. Nadab na Abihu walisahau ya kwamba ingawaje wamezaliwa katika nyumba ya kuhani, kuna masharti ya kufuata ili ibada yao ikubalike mbele zake Mungu. Nisikie mama uliye hapa, mzee, kijana, mtoto, kuna masharti ya kufuata ili ibada yako ikubalike mbele zake Jehova. Hata kama tunaimba kwa madhabahu, kuna masharti ya kufuata ili ibada zetu zikubalike mbele zake Mungu wa mbinguni. Mtu aseme haleluya. Yesu akasema, sio wote wamniitao Bwana Bwana watauona ufalme wa mbinguni, ni wale watendao kulingana vile nilivyosema. Praise the name of the living God. Worship is a lifestyle. It is not coming to church. Praise the name of the living God. Everybody can come to church, but not everybody can worship God. Ndio maana Yesu alisema in John 4:24 that God is looking for worshipers kwa sababu hawatoshi. God, Jesus anaongea na yule mwanamke Msamaria, anamwambia God is spirit. Those who worship him must worship him, must worship him. Anapeana masharti ya kwamba yule atakayemwabudu lazima amwabudu katika roho na katika kweli. You don't worship God the way you think. You don't worship God the way you feel. You don't worship God kulingana na vile unaona. There are conditions of offering acceptable worship unto God. And Jesus said, he put a must. Those who worship him must. It is not if they feel like. They must worship him in spirit and in truth. That is why he is still looking for them. Kwa sababu hawajatosha. Wamwabudu Mungu mpaka leo hawajatosha. I don't know if you are a worshiper of God, because God is still looking for people who will worship him. Is somebody hearing what I'm talking about here? Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada. Ibada is not the way we think. It is not just coming to church and going home, walking out, coming in. That is not worship. Worship is lifestyle. What kind of life are we living? Worship unto God. The UNDEFILED worship is that worship that recognizes God as the supreme God. Praise the name of the living Father. What separates us? What is that that can come between us and God? It is time for worship. What is that that comes between me and my God? These sons of Aaron, true sons of a priest, but they died on the altar, worshiping God, but in a manner that God and not commanded. And he says, the Bible says, by those Moses saying to Aaron, Moses anaambia Aaron, listen to me, Aaron. Those who come near to God must regard him as holy. Praise the name of the living God. They must walk in fear. They must revere God. And what amazes me is that even Aaron, after his sons died, maandiko inamalizia pale kwa kusema Aaron held his peace. Losing two sons, but he held his peace. Bwana Yesu asifiwe sana. Because he knew when God begins to act, you can do nothing about it. Worship is a lifestyle. Praise the name of the living God. How do we offer UNDEFILED worship? Number one, we must set our hearts to know how God wants to be worshipped. Ni lazima tutafute kujua jinsi ambavyo Mungu angelipenda kuabudiwa. Because God is not worshipped in our human minds. Jesus said, wakati Yesu anazungumza na yule mwanamke Msamaria, they are not talking about how to worship, but where to worship.
Are you hearing what I'm saying today? Mwanamke Msamaria anaambia Yesu, nyinyi Wayahudi mnasema mnaabudu Jerusalem, sisi tunaabudu katika mlima fulani. Yeah, they are arguing about the place of worship. Yesu anamwambia hayo yote kwa sasa haina maana. The place of worship is neither Jerusalem, neither is it in the mountains. The place of worship is in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you are not in the spirit, you are not worshiping God. Am I talking to somebody here? Kama haujaingia ulimwengu wa rohoni, haujamwabudu Bwana. Kama haujaingia in the spiritual realms, haujamwabudu Bwana. Haleluya. Yesu alisema mahali pa kuabudu, hakusema ni Redeemed, hakusema ni kanisani, alisema mahali pa kuabudu ni katika ulimwengu wa rohoni. Kama haujapenya ulimwengu wa rohoni, haujamwabudu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ibada yako ni ibada ya experience, ni ibada ya kuimba nyimbo, ni ibada ambayo uko katika mawazo yako, chochote kinaweza kukutatiza, bado haujamwabudu. Hallelujah. How you worshipers of God? Jesus said those who worship him must go there in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. I listened to one servant of God today. And he mentioned something that I ever saw in a church somewhere. Na akasema ya kwamba watu wengi wanapoingia kanisani, kwa sababu kuna wale mabwenyenye wa heshima, matajiri wa heshima wameingia kanisani, watu hawataki kupenya kwa roho, wengine wasije wakasikia vibaya. Amen. You know those rich, rich men hawataki hizi kelele zetu, wanasema hizi ni kelele. So kuna wahubiri wakiona watu wameanza kupenya, watu wameanza kupiga nduru, watasema haleluya, haleluya, tumali haleluya, amen, haleluya, kwa sababu kuna mtu anaona ataudhika hapa. Haleluya. Maandiko inasema mahali pa kuabudu, it is in the spiritual realms. Ni mahali ambapo watu wanaenda wanajisahau. Ni mahali ambapo watu wanaenda hawajui wako wapi. Wanaona wakiabudu pamoja na malaika, wanasahau kama ibada ilikuwa inaendelea. Hii ndio Mungu alifanya siku moja, watu wanaabudu, utukufu wa Mungu ukashuka. Maandiko inasema makuhani walishindwa kuendelea na ibada because the people are in another realm. I pray to the living God, may this church get to those levels where we can all go into the spirit. Mahali ambapo tutaingia na kila mmoja aingie in the spiritual realms. Wacha tuwe na shida ya kumaliza ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tufike viwango ambavyo tunaweza kuanza ibada lakini kuimaliza inakuwa ni tatizo, kwa sababu kila mmoja anatoa unabii, mwingine anaongea kwa lugha, mwingine ako huku hatujui hata anasema namna gani, mwingine anasema kuna malaika wanashuka. May we get to the levels of the spirit. Coming to church is not enough, brother. We need to get to a new level where you worship in spirit and in truth. Somebody shout hallelujah. It is not enough to be religious. Bwana Yesu asifiwe sana. Worship. We must set our hearts. Paulo anasema in Philippians 3:10, I want to know him. How many times do we say, Lord, I want to know how you want me to worship you? Ninataka Bwana nijue jinsi ya kukuabudu. Ninataka nijue unataka nikuabudu namna gani. Praise the name of the living God. Paulo anasema I want to know you, God. Natamani nikujue Bwana. Mara nyingi tunakuja kwa Mungu kwa sababu kuna vitu tunataka atufanyie. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Call a meeting na useme leo tuna mkutano wa uponyaji. People come. Amen.
But say today we came for a worship. People don't care. Watu hawataki kuabudu Mungu. They want things from God. Let me tell you, when we know how to worship God, kuna maombi hata hatutaomba. Kuna mtu amesikia kile nasema? Tutakapojua jinsi ya kumwabudu Mungu, kuna vitu hatutaomba kutoka kwa Mungu. Because as we worship him, Mungu aliambia Samueli wakati moja, Waamaleki wamekuja vita na Israeli. Mungu akamwambia Samueli, wachana na hawa watu. Wewe wachana na hawa watu. Wewe panda kwa mlima, enda ukatoe dhabihu. As you serve the Lord, as you offer sacrifice, I will be dealing with your enemies. Let me tell you, when you become a worshiper of God, God will be dealing with your enemies. Kuna vita Mungu anapigania wanaomwabudu. Kuna vita Mungu hupigania watu ambao hujua kwenda mbele zake kwa ibada. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Those whose hearts, look at David. Tunaweza kulaumu Daudi kutoka mwanzo mpaka mwisho. But look at David knew. Daudi alikuwa anajua siri ya Mungu. No matter the weaknesses he had, Daudi hakuwahi kujitetea. Amen. Daudi alikuwa anajua anafanya vitu na anafika mahali anasema mimi sielewi. I was conceived in sin. I live in sin because this is a matter of conception. Hii ni mambo ya kizazi chetu. Na maandiko inasema after David doing everything, God is still saying this is a man after my own heart. Why? Daudi akiwa kichakani, akiwa kijana, alikutwa kule anamwabudu Mungu. Na siku moja mtu akiwa kwa nyumba ya Sauli, Sauli amejawa na mapepo, wakuu wa serikali wanaulizana tutafanya president namna gani? Mtu mmoja anasema nilikuwa ninapita kule Bethlehem, nilikuwa natembea kule Bethlehem na nikakuta kijana mmoja anacheza kinanda pale, na ninajua ya kwamba hiyo kinanda vile nilikuta ikichezwa kule, ikichezwa mbele ya mfalme, haya mapepo yatamwachilia. Wakasema muendeeni. Daudi akakuja State House akiwa anakuja kucheza music mbele ya Saul. Maandiko inasema he played the harp, anacheza muziki mpaka mapepo inaondoka. Can we have a time mahali ambapo ibada zetu we just play the instruments and people are delivered? Because it's not by experience. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. But look at David. He never changed. Akiwa kiongozi, akiwa president. And the Ark of the Covenant is coming into Jerusalem. Vile ambavyo alikuwa anacheza akiwa kichakani, akiwa kijana. When he is president, Daudi bado anacheza mbele za Mungu mpaka mke wake anamuuliza, wewe mbona unaleta madharau hivi mbele ya wasichana wandogo wandogo? Wakati ambapo Daudi alikuwa kijana, he was a worshiper of God. When he is a president, he is still a worshiper of God. How I pray that we shall never change, but we shall go in the same calling that in God has called us into. Somebody shout hallelujah. Maana kuna watu ambao ni wakusifu na kuabudu sana mpaka wapate pesa kidogo, yaani mpaka wapate kazi kidogo kidogo, mpaka tu mtu apate vitu vidogo vidogo. Mtu alikuwa, I have seen so many young people we served with when we were young, wakiwa vijana ni wazuri sana wa ibada, mpaka waoe, wamepata shughuli sasa. You know my wife will not understand. You know I have to go home and be with my children. And then watu wakianza kutoana macho kwa nyumba tunashindwa ni nini. God is not mocked. Praise the name of the living God. May we set our hearts to know how to worship God. Am I talking to somebody in the house of God? Listen to me. The level of your worship, the level of your worship tells us how much you know God. How you worship God tells how you know Him.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa ninajua. I know. One day one politician came to church. You know, I've never seen this, but I remember. One politician came to church here. Maybe you remember when I give you this story. One politician came here to church one day. And then there was the opportunity to greet the church. And then she was to tell a certain story and something small. And when she began to talk, nilijua, mimi nilikuwa nafikiria watu wamelala kanisani. Vitu ambavyo hazina maana, but it was hallelujah, amen, hallelujah. Naona kumbe hata wale husemanga amen. He. Nikasema Mungu atusaidie that we fear men, that we worship women because they are in power. We fear men. We can jump in hallelujah so people who are not even born again, but because they are in power, we tremble before them. Where is the worship of God? Jinsi ambavyo tunavyomwabudu Mungu ndivyo inavyotuambia jinsi tunavyomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. When I preach amen ile kidogo, when a politician come, niliona watu wamesimama, hallelujah. Hata watu, I can guarantee you many people hawakusikia ni nini alikuwa anasema. Lakini juu mtu anajua kesho ataendea bursary. Hey, hallelujah, amen. Ndio akikuja aseme nilikuona, ulikuwa kwa kanisa yetu. Why don't we believe God? Why don't we become worshipers of God? Why don't we fear God? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Which level do we worship our God with? Bwana Yesu asifiwe sana. If a man in power came here today na akasema, I want to give somebody here 200,000 Kenya shillings. Watu watapiga magoti. Watu watalia machozi. Watu watalilia ile pesa, watafungua macho, wafungue midomo, wamwambie Mungu, angalia mimi ndio niko na shida. Wewe acha huyu, mimi ndio niko na shida. Lakini ambia watu waombe Mungu. Jesus, thank you Lord. Amen. Lakini watu waambiwe yule ambaye atapiga kelele zaidi ndiye atapewa jackpot. Inaitwa nini kwa chuo? Inaitwa nini hizi vitu watu wanacheza cheza? You will see sarakasi in church. This tells us the level of our knowledge of God. It tells us the level of our knowledge of God. Praise the name of the living Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me tell you, it is your worship. Remember this. It is your worship that determines the activity of God in your life. Did you hear what I said? It is your worship that determines the level of activity of God in your life. Ni jinsi unavyomwabudu Mungu ndivyo huamua kazi ambazo Mungu atafanya kwa maisha yako. Your level of worship attracts God to you. It is how you worship God that attracts His presence to you. God is supreme. God is omnipotent. God is everywhere. You need to know that God is everywhere, but God is not working everywhere. Ulisikia kile nimesema? God is everywhere, but he is not working everywhere. God works where he is welcome. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio nyumba ya mtu ambaye anasema ameokoka, amejawa na roho, bado utakuta hata mende, hata panya zinastua kila mtu. Mtu ako hapa anasema haleluya, amen, haleluya, lakini paka ikipita hapo kwa nyumba yake, hey pastor, mimi mchawi hako hapa, leo tutakufa, leo tutakufa, mchawi ameingia. Why? It is because people don't know God. Bwana Yesu asifiwe sana. God is everywhere, but he is not working everywhere. He works where he is invited to work.
Mungu sio kama shetani. Shetani hujilazimisha kwa maisha ya watu. Mungu hajilazimishi kwa maisha ya watu. It is your level of worship that will determine God's activities in your life. So if you want God to work in your life, worship him. You'll attract his presence. Bwana Yesu asifiwe sana. It is worship that attracts God's presence in the human beings. Your worship will attract his presence. What you are doing, the kind of life you are living, what you are saying, the kind of lifestyle you are living is what attracting God to your life. God is everywhere, but he's not working everywhere. Manifestations of God depends on the worship that we worship. How we worship him determines the manifestation. Praise the name of the living God. Mungu ameweka masharti. We cannot finish this. Let me close here because of time. But I want to say this to us. I am some 3 points of talking. I've just spoken about one. Mungu atusaidie, tutaendelea. But I am saying this. It is your worship. Your level of worship. It is not you are coming to church. Amen. You are coming to church is just but one step to obedience to God. Amen. Kuja kanisani ni hatua moja ya kutii Mungu. But it is not enough. Hallelujah. The way you worship God, the way you serve God is what will attract God's activity in your life. If you want to see God, learn and seek to know how God wants to be worshipped. Nisikia mstari mmoja leo ambao, wacha nisome huu mstari maana niliusikia leo, na hii mstari nilikuwa naandaa ujumbe huu nikasikia huu mstari ni vizuri ni usome tukimalizia hapa. Angalia Malachi 1. I don't know where this verse has been passing me, but I heard it this afternoon, and it really challenged me. Look at Malachi chapter 1 and verse number 10. We think that God is yearning. We think that God is dying for worship. We think that God is dying for worship. God wants to be worshipped, but not anyhow. Malachi 1:10. The Bible says, who is there even among you who would shut the doors? This is God asking. Ni nani anaweza kupatikana anifungie hiyo milango? Why? So that you do not kindle fire on my altar in vain. I have no pleasure in you, says the Lord of hosts, nor will I accept an offering from your hands. Amen. Why? Mstari wa 7 ulikuwa umesema hapo nyuma, it is because you offer defiled food on my altar. Mungu anasema, anauliza, nitapata wapi mtu anifungie milango ya hekalu? Mtu anifungie milango, watu wasiingie kutoa dhabihu hapo, kwa sababu dhabihu wanazokuja kutoa ni dhabihu ambazo zimejawa na najisi. Na Mungu anauliza, ni nani anaweza kupatikana anifungie milango? You know, today in church we are asking, ni wapi watu wanaweza kupatikana wakuja kanisani? Mungu anasema, nani anaweza patikana anifungie milango watu waache kuingia? Hey, because God has put his own standards. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani atapatikana afunge hiyo milango ili kwamba watu wasiingie? Sababu zile dhabihu wanaenda kutoa ni dhabihu ambazo zimetiwa unajisi. How I pray that we shall be found offering a sacrifice that God can accept. Praise the name of the living God. How I pray that we shall live a life of worship. That we shall not just be coming to church and our lives are not changing. How can we be coming to church day after day, lakini maisha yetu haibadiliki? Kwa nini hatumgusi Mungu? Kwa nini hatumfikii Mungu? Kwa nini Mungu hatembei katika maisha yetu? Kwa nini Mungu hatuhudumii vile ambavyo tunasoma kwa Biblia?
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuinue viwango zetu za ibada. Nasema lazima tuinue viwango zetu za ibada. Ukiingia hapa, unaingia ukiwa tayari kumwabudu Bwana. Sio kwa sababu kuna kiongozi yako kwa madhabahu, ni kwa sababu wewe ulikuja kumwabudu Mungu kivyako, ulikuja kuguza Mungu kwa ibada yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinitegemee wala usitegemee viongozi walio kwa madhabahu. Huenda ibada zao, na sisemi hazikubaliki, lakini hatujui kama hiyo siku Mungu alikuwa azikubali. Si wewe uje ukiwa tayari kusema ya kwamba ibada yangu leo lazima itakubalika mbele zake Bwana. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuwe na watu wawezao kuingia kwa ibada wakiwa wameamua leo, I am going to worship God. Waniongoze kwa nyimbo, nikose kuongozwa kwa nyimbo, I am going to worship my God. Niambiwe niimbe, nisiambiwe niimbe, I am going to worship my God. Waseme worship ni ya dakika 30, I'm going to worship for 3 hours. Wapi watu wawezao kusema I am not going to worship in the flesh? Wanaweza kuimba nyimbo ambazo mimi sijui, lakini maandiko haikusema tutamwabudu katika nyimbo. Maandiko ilisema tutamwabudu katika roho na katika kweli. Si tuamue ya kwamba whenever we come, we are coming to worship God in spirit and in truth. Tuishi maisha matakatifu, maisha ya ibada. Ukiingia mbele zake Bwana unazama. Mara nyingi tunapozungumza juu ya kuzama kwa roho, watu wengi huchanganyikiwa, kwani kunafanyikanga aje na sisi hatujaisikia hii maneno? Make up your decision, and I am praying to the living God. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba tutakuwa na watu hapa kwa hii nyumba ambao tutakuwa tunamaliza ibada tunawaacha hapa tukisema ya kwamba wachana na wao wakae katika ulimwengu walioenda. I'm looking forward to a service where finishing a service won't be a problem. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tutoe dhabihu zinazokubalika mbele zake Bwana. That we live a life of worship. Praise the name of the living God. I pray that as you come in this service, even as we gather on Sunday, kuja ukiwa mtu uliyeamua, I am going to worship my God. Praise the name of the living God. Wimbo ukiimba wenye haujui, si uanze kuongea kwa lugha. Amen. Wacha historia, unajua pastor, hizo nyimbo zingine hatujui. When you hear a song you don't know, begin to pray in the spirit. Leave the singers to sing songs and go into the spiritual realms. Kule hakuhitaji nyimbo za Kiingereza, Kiswahili, kunahitaji lugha, kunahitaji lugha za malaika. Praise the name of the living God. I pray that this church will be found to be a church of worshipers of God. Hallelujah. Hallelujah. Ya kwamba vyombo peke yake zinaweza kuchezwa, mapepo itoke watu. David anacheza harp, mtu anakombolewa just by playing an harp. That is not a simple anointing. Do we have these desires? Praise the name of the living God. Read the Old Testament. Let me stop here because of time. Lakini utakuta nyimbo ambazo waliimba sifa, even wakati ambapo Mungu anaambia Jehoshaphat, endeni na praise and worship waongoze, niwapiganie vita. Umeisoma hiyo wimbo? It is just one simple song that says, our God his mercies endures forever. That's all. Two sentences and the enemies are defeated. Because it is not about how many songs we sing. It is about where we are when we are singing. Are you hearing what I'm saying? It is not about the multiple of 15 songs. It is about where are we singing from. Ukiona kitabu cha Ufunuo, the songs that the angel sings in heaven, hazina stanzas. It's just some chorus.
Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. And those ones are enough to make the glory of God cover the sea and the heavens. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. It is not about the many songs. It is about where we are. It is about where those songs are coming from. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiletewa chakula kitamu namna gani, pilau imepikwa, imetengenezwa, alafu iwekwe kwa sahani iliyo na matope, uletewe, hautakula. Tusimame kwa miguu yetu. It is not about the pilau we serve God. It is also depending on the plate that we are serving God from. Lift up your hand. Father, in Jesus' name, I am praying that this house shall be a house of worship. That we shall be found serving with undefiled worship in the house. That our worship shall be a worship that can be accepted before you, my Father. That we shall not offer unholy sacrifices before you, Lord. That we shall not offer unholy sacrifice before you, our Father. Oh. Fungua kinywa chako dakika 5 tumalizie. Mwambie Bwana, nisaidie kutoa dhabihu inayokubalika mbele zako. Nisaidie kukujua Bwana. Oh, help me to know you, God. Help me to know how you want me to worship you. Help me, my God, to understand how you want me to worship you, my Father. Help me, Lord, to know how you want me to worship you. Help me day after day to understand the levels of worship that you want me to go, Jehovah God. Help me to live a life that will be a life of worship, a life that will glorify your name, a life that will attract your presence in my life, in the mighty name of Jesus Christ. Nisaidie Bwana nikaishi maisha Jehovah, a life that attracts your presence in my life, oh God. Nataka Bwana nikuone, nataka Mungu nikusikie, nataka Bwana nione ishara zako, my God. I want you, Lord, in my life, day after day, Jehovah. Najua Bwana una shinda ya kunibariki Bwana, haujakosa vya kunibariki navyo Jehovah. How I pray that I shall be connected with you. How I pray that I shall be connected with you. How I pray that I shall be connected with you, Jehovah. In the mighty name of Jesus, let my worship, Lord, be a place of connection. Let my worship, God, be a place of connection, Jehovah. Oh yes, let my worship, God, be a place of connection with you, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Lord, I pray that in this house, katika nyumba hii Bwana, oh, tukapatikane tukitoa dhabihu, tukapatikane Bwana tukitoa dhabihu, tukapatikane Bwana tukitoa dhabihu inayokubalika mbele zako Mungu wa mbinguni. In the name of Jesus Christ, Son of God, we praise your name, Lord. We worship your holy name, Jehovah. We magnify you, for there is none like you. Father, I give you praise. As we go home tonight, I cover everyone with the blood of Jesus. And I pray the Lord, we shall go out and live a life of worship. Our worship will not be in the church, but our worship will be everywhere we go. We shall worship you, Lord, in every kind of and in every place that we go to, Lord. We shall be found to be your worshipers. And when we regather here, Jehovah, let us come in as worshipers to the glory and honor of your name. In Jesus' precious name, we have prayed. Amen. Amen. Let's give Jesus a clap offering tonight.